Bana mtazamaji wa Nish TV bana, karibu tena. Huu ni wakati mwingine tunakutana hapa kwa kipindi chetu pendwa ni kile kile bana, The Counter Book bana, ni show ya kijanja ambayo tunapata nafasi ya kupungua peji moja kwenda peji nyingine. Sasa leo nikwambie tu tumekuja, tumefika The Mobile School. The Mobile School hapa ni sehemu ambapo tumekuja kukutana mwalimu, mwalimu ambaye yeye anajihusisha na kufundisha wanafunzi mbalimbali sana sana masuala ya QT. Sasa leo tumekutana naye hapa, tunaenda kuzungumza naye mengi, na leo tunaenda kupiga story sana sana za ualimu pamoja na wanafunzi. Nikwambie tu inaitwa The Mobile School, means ni shule ambayo inayotembea. Ni shule ambayo inatembea. So tutapata kujua why Mobile School. Tutaenda kuyajua mengi ndani kule tukienda kukutana mwalimu. Kwambie tu hii ni Nish TV na mimi ni Tola Boy, yani TALLERBOY. Kupitia mtandao wa kijamii utaweza kunipata. Nikwambie leo tunaenda kufungua peji na mwalimu kutoka The Mobile School. Ni nini ametuandalia na nini kinachoenda kuzungumzwa? Usitoke mahali hapo, tuingie ndani. Njoo tuingie ndani, tuingie ndani, utapata kuelewa ni nini. Mtazamaji, kama nilivyokuambia tayari tushaingia hapa, ni ndani ya The Mobile School. Hii ndio shule ambayo inayotembea. Inatembea vipi? Leo tutapata kujua. Tayari tushaingia ofisini, tuko na mwalimu hapa, naenda kupiga naye story moja mbili tatu, utapata kujua ni kitu gani na ni nini kinafanyika mahali hapa. Tayari wewe mnavyoona nishakaa na kufika, na mbele yangu kuna vitabu hatari sana. Naona hapa kuna international bana, international financial report standard. Naona hapa kuna masuala ya English grammars, yani leo tutapata kuelewana jamani kuhusu English grammars. Moja kwa moja niongee na mwalimu wangu. Mwalimu, kwanza odi kwako hapa.
Bwana, karibuni sana wazee wa Nish TV.
Asante sana.
Sana sana sana.
Asante sana bana, leo tumefika mahali hapa The Mobile School.
Bila shaka.
Sasa kwa mtu anayekutazama inawezekana sijui ni nani, kwa majina yako unaitwa nani hapa kwenye The Mobile School?
Sawa, mimi naitwa Mwalimu Boniface Yohana, ndiye mkurugenzi wa kituo cha masomo The Mobile School, shule inayotembea kama ulivyotutambulisha. Ni shule ambayo tulipata hili wazo au nilipata hili wazo wakati nipo chuo kikuu mwaka wa kwanza, baada ya kuona kuna mahakama zinatembea, kuna benki zinazotembea, kuna taasisi nyingi ambazo zinawafikia watu moja kwa moja. Sasa sisi hapa, hiki ni kituo sasa ambako tunapatikana, lakini huwa hatukai kituoni masaa yote, tunazunguka kuwapelekea huduma watu.
Okay, yeye anaitwa Mwalimu Boniface Yohana na yeye ndio mkurugenzi wa The Mobile School. Kama nilivyokuambia ni shule tu inayotembea. Kwa hiyo ndio mkurugenzi wa The Mobile School. Naona sasa ashaanza kujibu kidogo, sasa natamani kuulize vizuri Mwalimu Boniface.
Karibu sana.
Yes, unajua mtu akisikia kitu ni mobile, ni kitu like kina move from one place to another, si ndio?
Exactly.
Sasa why Mobile School? Yaani ni shule inayotembea. Na hili wazo umesema limekujia ukiwa chuo mwaka wa kwanza.
Ndio.
Na sasa I wish yani kwamba umuelezee mtazamaji kwamba kwa nini uliamua kuita The Mobile School.
Safi kabisa. Niliamua kuita The Mobile School kwa sababu niliona shule zipo, watu wanazifuata. Mtu anafunga safari kwenda shuleni. Anafunga safari kwenda shuleni, shule inakuwa iko mahali iko stationary, haitembei.
Okay.
Nikaona kwamba kuna watu wengine wanaohitaji ambao wanaweza kutembelewa, ukawafikishia huduma wakajifunza. Lakini hilo wazo pia niliona baada ya kuangalia teknolojia inavyohama, kwa sababu tumefikia kwenye phase nyingi, tumepitia phase nyingi. Watu wametoka kwenye industrial technology, sasa hivi wako kwenye information technology. Kwa hiyo tunaweza kufanya hayo mambo yote kwa kuwafikia watu kokote waliko na katika engo zote ambazo wako. Kuna wengine hawawezi kufika hapa moja kwa moja, lakini sisi tunawafikia moja kwa moja. Kwa hiyo kama ambavyo kuna benki leo inaweza ikatembea ikafika mahali kwenye mkusanyiko wa watu ikawapatia huduma wakafanya transaction alafu ikaondoka. Inawafikia watu moja kwa moja. Lakini pia mahakama zinafanya hivyo siku hizi.
Ndio.
Watu wanaweza kufikia huko mbali mikoani, rural, sehemu ambazo watu hawawezi kufika moja kwa moja kwenye kupeleka mashauri yao mahakamani, lakini wanaweza kutembelewa na taasisi hiyo. Kwa hiyo sisi taasisi hii imekuwa ni ya tofauti kidogo, kwa sababu zipo shule ambazo ziko stationary, hazitembei mpaka watu waende. Sisi tunafuata watu waliko, tunaweza kuwafundisha. Kuna watu wengine wanafanya mitihani ya kujitegemea, wako watu wa nafasi tofauti tofauti wanaweza kufanya mitihani, hawawezi kuja hapa, tunaweza kuwafuata sisi wenyewe.
Mtazamaji, nikwambie tu nadhani tumeweza kuelewa the maana ya The Mobile School. Ukiachana The Mobile School ni kwamba zipo huduma mbalimbali ambazo zinawafikia watu.
Yaani watu wamekaa majumbani, huduma zinawafikia. Na sasa akajiuliza, zipo shule, kwani sisi tunatembea kuzifata shule? Why not this time around kwamba sisi ndo shule zitufate tulipo? Kwa ndo maana jina The Mobile School bana ikaja, lakini zipo huduma za kimahakama, kibenki, kiafya zinafanya mjongeo, zinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zinawafuata watu kuwapa huduma. Kwa sasa this time tunaona The Mobile School. Mimi nikwambie hii inaleta utamu fulani hivi kuendelea kupata moja mbili tatu kutoka kwa mwalimu. Mwalimu, The Mobile School so far mnaweza kuwafikia wanafunzi wangapi?
Naam.
Na huwa au umesema hapa ndo sehemu kubwa sasa, au ni sehemu kwamba mnatembea kutoka hapa kuwafuata wanafunzi majumbani, au kuna sehemu mnatembea mnatulia wanafunzi wanakuja kujifunza?
Tunafanya vyote kwa wakati mmoja. Tunazunguka majumbani, wako watu kama sasa hivi huwezi kuwakuta hapa, wako kwenye site, wako kwenye field wanatoa huduma. Lakini kuna wengine wako kwenye mahali wameweka kama wameassemble material kwa maana ya kufundisha watu, wamekutana pale kwa ajili ya kutoa material.
Okay, sasa tukirudi tukaangalia The Mobile School so far ni shule ambayo imefanikiwa kuwa na wanafunzi wangapi na taasisi ya The Mobile School iko na walimu wangapi? Je, wapo walimu ambao wanaendana na sasa na proportion ya wanafunzi kuwafundisha au iko vipi? Kwa natamani kujua mko na wanafunzi wangapi na walimu wangapi?
Okay, labda nianze na sisi kama taasisi ni shule ambayo ina walimu saba. Ina walimu saba, mimi nikiwa ndo mratibu na mkurugenzi wa kituo. Lakini tuna wanafunzi wengi, unaweza ukafika hapa ofisini kwetu ukakuta idadi ya wanafunzi wachache ambao wanaweza kufika hapa, lakini nao hawakosi huduma kwa sababu ofisi zipo. Lakini tuna wanafunzi wengi kwa namba kubwa sana ambao tunawafikia huko waliko, ambao naweza nikasema kwamba wanaweza kufika mpaka 400 mpaka 500.
400 mpaka 500. Na mnaweza ni kwamba sasa mtu anatamani kujua kwamba The Mobile School, nikienda kusoma kwa The Mobile School ni kwamba ni sehemu ambako nitaweza kufanya mtihani wa taifa au nafundishwa alafu mtihani wa taifa utajijua.
Yaani unafundishwa halafu mtihani utajijua.
Yani mtu anajiuliza hivi nikienda The Mobile School, je, ni shule ambayo inatambulika au ni huduma ambayo inatambulika kwamba mwisho wa siku nitaweza kufanya mtihani wa kumaliza mimi nifanye maybe form 2, form 4 ina mimi niweze kuingia kwenye system kama wanafunzi wengine?
Ni sahihi kabisa kwamba sisi tunatambulika kwa sababu tuna offer huduma zetu kama unavyoweza kuona, tuna kila details ambazo zinatuashua kwamba sisi tunatoa taarifa ambazo ni formal. Ni kwamba mwanafunzi anapokuwa na sisi hapa tunampokea, tunafanya naye kazi. Tuna wanafunzi wa level tofauti tofauti. Labda nianze kukutajia levels ambazo tunazo. Tuna wanafunzi wa primary ambao wanatoka shuleni kwao wanakuja kupokea material kama elimu yao ya ziada. Lakini pia tuna wanafunzi ambao ni QT wanaofanya mtihani wa maarifa. Ingawa kwa sasa mtihani wa maarifa umeondolewa, umekuwa ni mtihani wa upimaji wa kidato cha pili. Hao wanafunzi vile vile tunao ambao wanatafuta sifa kwa ajili ya kufanya mtihani wa kidato cha nne. Lakini pia tuna wanafunzi ambao wanarisiti mitihani, wale ambao wameshindwa kwa namna moja ama nyingine kufanikisha katika mtihani wao wa kidato cha nne walipokuwa wako shuleni kwao. Tunasema sisi hapa, ukija hapa unakuwa umepungukiwa tu alama, sio kwamba unakuwa umefeli. Sisi hatutumii hilo neno kufeli. Hapo unakuwa umepungukiwa tu alama, hapo unakuja sasa kuzisaka na hapo unazipata.
Msemo mzuri, sio kwamba amefeli au umefeli, no, umepungukiwa alama, so unakuja kuzitafuta kuziongezea.
Bila shaka, bila shaka. Kwa hiyo wanafunzi kama hao tunakuwa nao wengi sana na wamekuwa wakikimbilia hapa, ni kimbilio lao kwa sababu wengi wamepata sifa za kuendelea. Tuna wanafunzi wengine wamemaliza university, wengine wapo kwenye ajira sasa hivi, wamemaliza vyuo vikuu, lakini wamepita katika mikono yetu. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunaifanya. Tuna wanafunzi 5 na 6 wanafanya mwaka mmoja. Mwaka mmoja kumbe unatosha kabisa mwanafunzi akafika mbali.
Mwaka mmoja anasoma 5 na 6.
Ndio maana kuna mbunge mmoja wa Kahama anaitwa Kishimba, anasema kwamba hivi kwa nini tulifanya mwaka mmoja darasa moja? Yaani darasa moja mtu anasoma mwaka mmoja.
Na ni ukiangalia kwa hali ya kawaida ni mtu alitakiwa, yani ukiangalia mwaka mmoja anasoma vitu vya madarasa mawili, si ndio? Na ndo anatakiwa kuvuka kwenda.
Sisi hii ni rahisi kabisa na inawezekana.
Hii imekaa kaje?
Unajua ni vitu ambavyo tumeviadapt kutoka kwenye mifumo ya kikoloni kwamba mwaka mmoja darasa moja, mwaka mmoja darasa moja. Kumbe ingewezekana kwenye mwaka mmoja mtu akahama hata madarasa mawili.
Okay.
Madarasa mawili au matatu.
Kwa kusoma kwa miezi tu. Sisi hapa tunaweza kuwafundisha wanafunzi kwa kufuata kabisa mitiririko mizuri ya maelekezo ya serikali, lakini tunaweza kukava syllabus mapema, tunakamilisha masomo yetu kwa wanafunzi wetu kwa wakati na wanakwenda kufanya vizuri.
Na ni masomo yote yale yote ninayojua kuanzia primary, TTT, Kiswahili, Kiingereza, uraia, civics. Ukija sekondari hiyo yote, si ndio?
Masomo yote.
Mtazamaji wa Nish TV, nikwambie hiki ni kipindi chako pendwa The Countable bana, na leo tumefungua page, tuko na mwalimu Boniface Yohana, tuko kwenye shule inaitwa The Mobile School. Leo tumekuja kupiga naye story bwana. Mambo ni mazuri kweli kweli. Nadhani hapa mbele yangu kwenye meza unaweza ukaona mambo ni mazuri kweli kweli. Yaani hapa kuna volume, kuna volume na volume tena. Mwalimu, mimi nikiona vitabu kama hivi nashtuka.
Unashtuka.
Yaani moyo wangu unaenda mbio.
Hiki cha chemistry.
Nikiona chemistry naona wameandika comprehensive O level chemistry. Mwalimu, unatumia mbinu gani kuweza kutumia vitabu vyote na kuwafundisha walimu? Maana vitabu ni vingi. Hivi unakuta kuna wanafunzi ni wanaogopa. Unaenda darasani, imagine, yani umeenda darasani mwalimu umeshikilia hichi kitabu, alafu juu umeweka box la chaki, unaenda darasani. Hivi wanafunzi hawaogopi au unaweza au unatumia kwa utaratibu gani?
Unaweza ukaona kitabu kama hiki tunakibeba. Hii ni kama zana ya kujifunzia, ya kufundishia na kujifunzia. Mwanafunzi hatakiwi kula kitabu chote kama unavyokiona hiki, ila badala yake wewe kama mwalimu, kwa mbinu ambazo tunafundishwa chuoni ni kwamba ni lazima uandae lesson notes, yani uandae nukuu za kipindi.
Nukuu.
Kwa huwezi kwenda kumpelekea mwanafunzi kitabu kama hiki, yeye hawezi kula kila kilichomo humu. Badala yake huwa tunachuja kipi anatakiwa kukila mwanafunzi na kipi hatakiwi kukila.
Mwalimu, ninaona hapa tunaendelea, kuna kitu kinaitwa English inaitwa Contemporary English Grammars. Sasa hapa ndo janga la taifa lilipo.
Ndio.
Unasikia me water, me food, me food. Mwalimu, hivi unawezaje? Unajua mpaka sasa hivi kwa unavyofundisha vijana wako, wanafunzi tofauti tofauti, unajihakikishia kwa asilimia ngapi kwamba bana wanafunzi wangu bana grammar zinawaingia?
Ni rahisi kufahamu kwa sababu unapomfundisha mwanafunzi, tumesoma mikabala tofauti tofauti chuoni. Kuna mikabala shirikishi na mikabala ambayo si shirikishi, kwa maana ya kwamba kuna mkabala ambao unamshirikisha mwanafunzi naye anakuwa na sehemu ya kutoa majibu ya maswali ulio au mada unayofundisha. Lakini kuna mkabala mwingine ambao unamlisha mwanafunzi, yani unamuimpart yeye kama vile ni tabula rasa, hana kila kitu. Sasa hapo ndipo shida ipo. Mkabala huu unaopendekezwa sasa hivi ni ule shirikishi ambao mwanafunzi pia anakuwa part of the lesson.
Part of the lesson.
Anakuwa part of the lesson. Kwa hiyo ni rahisi kumpima mwanafunzi kwamba ameelewa au hajaelewa iwapo ameshiriki na yeye katika kazi hiyo.
Mwalimu, mimi na changamoto ya grammar. Nipige grammar kidogo hapo, nipe kidogo, nifundishe hapo. Mtazamaji, kula chuma hicho, mimi nafundishwa grammar leo hapa. Nipe grammar kidogo niweze kuelewa.
Grammar ni wala sio kitu kigumu, kwa sababu tunakwenda kuangalia vitu vya kawaida mno katika grammar. Watu wengi wanakuta grammar ni vitu gani? Ni vitu vya kawaida mno, ni zile sheria tu, yani zile conditions ambazo unazizingatia. Kwa mfano, tolee mfano. Kuna matumizi ya prepositions. Yani mtu anajiuliza kwamba hivi prepositions, kuna preposition of time, si ndivyo? Kwa mfano in, on, at. Kwa mfano tuchukulie mfano at, si ndivyo? Preposition at. We use the preposition at when we are just showing maybe the exact time. Kwa mfano mtu akisema kwamba I expect to visit you tomorrow in the morning. Hapo ametumia in,
Not at the morning.
not at the morning, right?
Yes.
Lakini vile vile tunatumia labda tutolee mfano on katika kutaja siku, mwezi na hata siku, mwezi na mwaka. Kwa mfano mtu akasema kwamba we expect to travel on Monday. Hapo tumetumia on kwa sababu tunataja siku. We expect to have a meeting on October. Si ndivyo? Kwa hiyo unaona kabisa masharti, kumbe hiki tunakitumia hiki tunapofanya hivi, tunatumia hiki tunapofanya hivi. Ukipita kwenye zile sheria wala huwezi kupata shida.
Nimepata kidogo. Kwa hiyo Nish TV we are at mobile school, eh?
The mobile school.
Niko sawa?
Ukisema we are at mobile, unakuwa umeifanya taasisi yetu kuwa ndogo. Uweke ile article there.
Nilikwambia grammar ni changamoto. Unaona sasa? Mwalimu, tuendelee.
Na
Hiyo ni grammar. Kwa hiyo nadhani na imani wanafunzi wataenda kuiva vizuri. Bana, hii ni mobile school. Nikwambie The Counter Book Show ya kijanja, tuendelea kufunua page moja kwenda page nyingine. Tuko na mwalimu. Sasa mwalimu hapa nikiangalia naona kuna kitu ya hisabati. Hisabati kwa vitendo. Sasa hapa kuna ile kitu inaitwa hisabati. Unajua bana, hisabati ni janga la taifa.
ndio.
Na ukizungumzia masuala ya hesabu, sio watu wote wako comfortable na kitu kama hii.
Ni kweli.
Sasa huwa mnatumia mbinu gani ku make sure kwamba hesabu kila siku mwanafunzi anajifunza, au ndani ya wiki mna make sure kwamba hisabati mnaifundisha mara ngapi?
Kuna mikakati ambayo imewekwa, hata serikali inaelekeza katika vipindi vingi vya madarasani. Ukienda hata kwenye shule, sisi ambao tunafanya kama mfumo ambao si rasmi, lakini unalala kwenye sheria zile zile na maelekezo ya Wizara ya Elimu kwamba vipindi vya hesabu vinafanyika asubuhi. Hesabu huwezi kuifundisha mchana, watu wameshaanza kulala.
Hapo hapo watoto wametoka kunywa uji hapo, unafundisha hesabu.
Hesabu inafundishwa asubuhi, lakini vile vile na Kiingereza. Kiingereza nacho kina vipindi vingi sana kwa wiki, vinaenda vipindi vitatu mpaka vinne kwa wiki. Tofauti na masomo mengine kama Kiswahili na masomo mengine chemistry, physics, vina vipindi vichache.
Okay, kwa hiyo hisabati na Kiingereza I think ndio vitu vya kuzingatia sana.
Kabisa kabisa, ndio tatizo kubwa.
Okay, sasa mimi natamani tukiwa tunakaribia karibia, natamani kujua au tukiachana na faida zote au vitu au tuseme ni faida chanya ambazo mnazipata, ni changamoto zipi wewe kama mwalimu na walimu mwenzako ambazo huwa mnazipata wakati mnafundisha wanafunzi? Ni changamoto zipi zile kubwa unasema hii ya kuna kitu hapa, yani ni kitu kidogo yani kinakupa changamoto ukiwa unafundisha au unaelimisha wanafunzi wako?
Ni kweli kila kazi ina changamoto zake. Kila kazi ina changamoto zake. Hauwezi kukuta kazi ambayo iko tu smooth bila changamoto. Sisi tunapata changamoto, unakuta labda mwanafunzi unamfundisha, lakini mwanafunzi hawezi kuja hapa from nowhere, lazima anakuja na mawasiliano na mzazi. Sasa unakuta labda mwanafunzi ameletwa kama hapa, lakini mzazi haonyeshi ushirikiano. Wakati nipo chuo kikuu tunafundishwa kwamba taasisi ya elimu inafanya kazi na wadau wakubwa watatu. Mdau wa kwanza ni mwanafunzi, mdau wa pili ni mzazi, lakini mdau wa tatu ni jamii. Ni jamii. Hivyo ni vitu muhimu kabisa katika taasisi za kielimu. Kwa mwanafunzi anapokuja kusoma huku, sisi walimu lazima tuwe na mawasiliano ya moja kwa moja na mzazi kuhusiana na maendeleo yake. Unakuta mzazi amepeleka mtoto shule, amemtelekeza huko, anajua watajua huko huko walimu. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Tunahitaji kuwepo na feedback, yani tuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja na mzazi ili kufuatilia yeye pia maendeleo ya mwanafunzi, na sisi tujue katikati hapo kunakuwa na shida gani mwanafunzi anaipata. Kwa hiyo tunakosa ushirikiano na wazazi muda mwingine, hiyo inakuwa ni changamoto ya kwanza.
Okay.
Lakini changamoto nyingine kama nilivyosema, taasisi ya jamii, yani mdau ambaye ni jamii.
Ndio.
Unakuta labda jamii inayotuzunguka labda pengine unakuta wako watu pengine hawa. Unajua kwenye jamii kuna mambo mengi. Kuna bodaboda, kuna watu wa aina mbalimbali, kuna watu wa chips, kuna watu wa nini. Unakuta hao wanachukua nafasi kubwa sana kuzuia maendeleo ya mwanafunzi, hasa kwa watoto wa kike. Nikisema hivyo nafikiri unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo unakuta mwanafunzi anapata vishawishi vingi katikati hapa, tunashindwa sisi kutimiza malengo hata kama ningefundisha kwa jitihada kubwa kiasi gani. Lakini kama mwanafunzi atakutana hapa katikati na vishawishi, hawezi kunisikiliza kamwe.
Hawezi kusikiliza kamwe. Teacher Boniface Yohana ni mwalimu anayefundisha masomo ya aina gani? Kiingereza, hisabati, Kiswahili, historia, maarifa ya jamii, chemistry, physics au somo gani?
Kwanza labda niseme kwamba kwa ngazi ya masomo, kwa ngazi ya elimu ya primary, kwa maana ya elimu ya msingi, kule tunafundisha masomo yote.
Masomo yote.
Kwa hiyo mimi nikienda primary nafundisha masomo yote. Ninakuwa mwalimu wa historia, mwalimu wa hisabati, mwalimu wa uraia, mwalimu wa maarifa ya jamii, Kiswahili na Kiingereza.
Uraia.
Lakini tunapopanda kuja huku juu unakuta pia tuna specialize masomo.
Sekondari.
Kwa elimu ya sekondari, kwa sababu imegawanyika, kuna kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini cha tano na cha sita. Kwa kidato cha nne na cha tano, yani cha nne,
Cha kwanza mpaka cha nne.
cha kwanza mpaka cha nne na cha tano mpaka cha sita, mimi nime specialize kwenye masomo ya historia pamoja na Kiswahili.
Masomo ya historia pamoja na Kiswahili.
Nimebobea kwenye maeneo hayo.
Wewe kama mwalimu, hivi misemo kama hii huwa inawadhoofisha kiasi gani au huwa mkisikia huwa mnajisikiaje? Mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Na unakuta mtu amerekodi amekaa zake kwenye ndege na anapitisha kwenye dirisha. Mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Misemo kama hii huwa inawa affect kiasi gani au inawapa changamoto kiasi gani?
Kwa kweli tunapata changamoto kwa sababu unakuta mifumo ya walimu iko tofauti sana na watu wanaofanya kazi katika department zingine. Mwalimu ni mtu anayebaki kuwa huku ground wakati wanafunzi wao wanasoma na kuchanua na kwenda hatua zingine. Unaweza kumkuta mwalimu umemfundisha mwanafunzi, lakini imefika mahali yeye amefika hatua za juu sana. Sasa kama huku ulimkaripia na ukamtengenezea mazingira fulani ya threat
Anakuambia hapa ni wapi?
hapa ni wapi?
Mwalimu wakati huo na ule angalia unakula chake, alafu mwanafunzi wako yupo kwenye ndinga anaendesha, mwalimu wa mathe hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Lakini hiyo haitukatishi tamaa sana, kwa sababu sisi tunaendelea kuamini kwamba there is nothing good than education, kwamba mimi kama ndo nimekutengeneza hata ungefika wapi, yani lazima utasalute.
Oh, na nyinyi mnakuwa mnavimba. Muone yule umepita kwenye mikono yangu tu.
Ni kweli na ni ukweli usiopingika kwamba lazima ifike mahali wanafunzi waweze ku appreciate, kwa sababu mwalimu anakuwa ndo kama foundation, kwamba huwezi kufika huko uliko bila hapa kuwepo chini.
Mwalimu sio mtu wa kubezwa bana.
Kabisa kabisa. Hasa ukiangalia kwenye mataifa kama Finland na mataifa mengine yameendelea sana kwa kuwapatia kipaumbele walimu. Wanalipwa walimu wakienda mashuleni wana usafiri wao mzuri. Ni watu wa tabaka fulani la juu sana ukilinganisha na watu wa department zingine. Labda pengine nishauri serikali jaribu kuona namna fulani ya
Kwa push walimu
kuwapush walimu. Yaani walimu ni watu muhimu sana. Lakini kitu kingine bila kusahau, kuna mataifa ambayo yalitoa kipaumbele kikubwa katika elimu.
katika elimu, si ndio?
Katika elimu, kwa maana ya kwamba mwalimu ndiye anayetengeneza kila kitu mtaani. Mwalimu akifanya kazi ya ovyo, mtoto anakwenda wa ovyo mtaani, anakwenda kufanya mambo ya ovyo ambayo ni result yake anaathirika hata yeyote ambaye si mwalimu. Hata kama ni mkulima utaathirika, hata kama ni mfanyabiashara utaathirika, iwapo tu mwalimu atafanya kazi yake vizuri
Sambamba na hilo, kuna wazazi kama tulivyosema mwanzo, yaani yeye akishampeleka mtoto shule imeisha hiyo. Kwa kama mwalimu akifanya vitu vya hovyo, actually mtoto atadevelop na maadili ya hovyo.
kabisa kabisa. Kwa sababu ndio maana tunaambiwa kwamba when you are a teacher then you are the role model. You are the role model. Yaani sisi mwanafunzi anajifunza kwa kuniangalia mimi. Ndio maana sisi hatutakiwi kufungamana na shughuli nyingine yoyote ninapokuwa nipo darasani au nafanya shughuli zangu za kitaaluma. Nikivaa labda shati la au t-shirt ya Yanga, inawezekana mwanafunzi nikamconfront, yani nikamtoa katika concentration. Au nikivaa t-shirt ya Simba inakuwa namtoa katika concentration. Natakiwa niwe katika mazingira ambayo sitamtoa mwanafunzi katika concentration.
Yaani usivae zile nguo zenye michoro michoro ya hovyo.
Hisia ambazo zitampa hisia tofauti.
Anaona hicho kitu gani? Mbona kama sikielewi?
Ndio, kwa sababu mwanafunzi naye pia ana hisia zake tofauti. Kwa hiyo sasa mwalimu unatakiwa kuwa mtu wa mfano, mtu wa kuigwa unapotengeneza hata uvaaji wetu. Kuna bwana mmoja alikuwa anajaribu kuonesha kwamba wewe ni mwalimu. Unapokuwa ni mwalimu usijisahau. Unapotembea utembee kama mwalimu. Au hata ukilala usilale una ovyo ovyo, ulale kama mwalimu.
Usilale ovyo ovyo. Walimu wanalalaje kwani?
Ukienda kwenye misiba wewe ni mwalimu.
Kama mwalimu. Kwa hiyo kumbe kuna namna walimu wanalala.
Okay.
Lakini hata kwenye kucheza anasisitiza kwamba hata kucheza kwenye disco au kwenye mashughuli huko ucheze kama mwalimu,
Walimu wanachezaje, wanalalaje? Mtazamaji, hilo ni swali ubaki nalo na ujiulize. Sasa Teacher Boniface Yohana, unajua hata mimi kipindi nasoma kuna kauli kidogo za kibingwa walimu walikuwa wanazitumia. Sasa sijajua kwa upande wako na walimu wengine ikoje. Nadhani ushaanza kupata picha kauli za kibingwa. Anakwambia mkimaliza kupiga kelele mtaniambia nije.
kwamba mkimaliza kupiga kelele mtaniambia nije.
Mwalimu amefika mlangoni shwa, anakuja kufundisha afu anakuta wanafunzi wanapiga kelele. Hey, hey. Akifika tu anasimama anakwambia haya, mkimaliza kupiga kelele mniite nije. Mwalimu kwako imekaaje? Wewe unaitumia mara ngapi ukiwa unafundisha?
Kauli kama hiyo labda tunatofautiana walimu na ethics, kwa sababu walimu sio tu walimu, kuna pia misingi yake. Ukikuta mwalimu anatumia misingi kama hiyo, mimi naweza nikaita mwalimu huyo yuko coward, kwa maana ya kwamba hawezi akawapa mwanya wanafunzi wamalize kupiga kelele halafu yeye kisha ndo aje kufundisha.
Ndio aje kufundisha.
Hapana. Mwalimu tunaambiwa kwamba when you are a teacher also you are the hero. Lazima unakuwa ni mtawala, lazima uweze kuwamodoa wanafunzi katika mwelekeo unaotaka.
Hivi mlitegemea kwamba sintolipwa mshahara eh? Hizo ni kauli walimu wanatumia. Sijajua kwenu zinakaa kaeje. Hivi mlitegemea sintolipwa mshahara?
Kwamba yani anakuwa anaisema hiyo kauli mwalimu akizungumza na mtu wa namna gani?
Anawaambia wanafunzi kwa sababu unajua kuna wanafunzi ile hawataki kumsikiliza au wanapiga kelele. Sasa ni kwamba mwalimu hamkomoi anamaanisha kwamba mnikomoi, nyie pigeni kelele, mshahara wangu utaingia. Niwafundishe nisiwafundishe, mshahara unaingia. Hivi hiyo kwenu inakuwa inaleta picha gani? Yaani wewe ni mwalimu, alafu namuona mwalimu X anatumia kauli hiyo kwa wanafunzi. Wewe kama mwalimu mwenye ethics za ualimu unaivaa kwa namna gani?
Kwanza mimi naweza nikaita ni kauli ambayo si nzuri sana, kwa sababu inatweza thamani ya wanafunzi. Wanafunzi wanakosa ile sympathy na morality ya kuwa na mwalimu wao, kwamba mpige kelele, msome msisome, mimi naingiza hela. Maana yake wewe mwalimu pia naona kuwa unafanya sehemu hiyo kama yani unakuwa money oriented, sio service centered. Unakuwa unaangalia zaidi fedha kuliko kuangalia kizazi unachokitengeneza, kwa sababu mwalimu wewe unatengeneza generation, na tuko hapa kwa sababu ya matokeo ya walimu wetu ambao wametufundisha huku nyuma.
Kuliko kuangalia unachokitengeneza kikoje.
Kwa hiyo unapomuona mtu ameharibikiwa mtaani, it is because of the historical background ya mwalimu aliyemtengeneza.
Walimu wana tabia, tunatoa mitihani, mnatoa mitihani na mnafanya usahishaji, mnasahisha, alafu kuna kile kipindi cha kuleta matokeo. Mwalimu sasa siku hiyo ndo utamjua ni mwalimu. I'm a teacher now, you are a student. Mwalimu natoka zangu kwa ofisini na kuja mbele ya darasa nakaa naweka mtihani. Aya, ukisikia jina lako njoo. Alafu sasa unakuta kuna ile katabia walimu wanapenda sasa kupanga kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Alafu sasa kila kigawa anatoa comment. Fulani fulani unakuta na 50 yake. Nilijua utoboi hapa. Nilijua ndo alama zako hizi. Unaangalia ndio maana unakaa nyuma wewe. Hivi mwalimu kama wewe kwako hii unaitumia mara ngapi au unaichukuliaje?
Labda niseme kwamba kama nilivyosema kwamba tunatofautiana walimu, na pengine mimi ni mwalimu mwana mapinduzi, kwa maana ya kwamba nimekuwa nikija na revolution katika elimu. Sio mwalimu wa kulaza usingizi wanafunzi kama alivyokuwa anazungumza Mwalimu Nyerere kwamba walimu lazima mfanye, you must work for revolution. Kwa mimi sio mwanafunzi wa kulaza usingizi wanafunzi. Lakini pia mapinduzi wangu unakujaje? Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nawamtia moyo kila mwanafunzi kwa alama alizozipata. Kwa mimi huwa sipendi sana ku challenge mwanafunzi katika mazingira ambayo nilijua hapo hutoboi. Maana yake huyo mwanafunzi ni kama vile wewe unamuumiza sana katika fikra zake, kwa sababu anahitaji na yeye apate muda encouragement. Unajua ile encouragement anaweza naye kuona anaweza kapanda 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 kapanda, mwisho wa siku akawafikia wenzake.
Yes.
Unajua katika elimu Tunasema kwamba hakuna mtu ambaye ni mjinga ambaye hawezi kufanya vizuri.
Sure.
Na mimi naamini mtu ambaye anashindwa kumfundisha ni yule ambaye labda nikimwambia kwamba nenda ukaniletee kisu akaja na jagi, huyo siwezi kumfundisha.
Okay. Hapo unaona kwamba kuna kitu kimecheza.
Yani hapa kuna tatizo kubwa.
Lakini mwalimu hapo sasa, yani umemtuma mara ya kwanza, niletee chaki, akaja na kiboko mara ya kwanza.
Ndio.
Weka mwalimu, unaweza ukajaji kutokea hapo au utasubiri ukiona umemtuma ni more than 3 times na namwagiza niletee chaki, unaona akuletea kisu, niletee chaki na kuletea uma.
Ni utaangalia labda kwa mara moja huwezi ukanotice, pengine alikuwa na ile tunasema ile hearing, usikivu hafifu, ile impairment. Lakini kama utafanya hivyo mara mbili mara tatu, then uta recognize kwamba hapa kuna there is something wrong, kwamba huyu mwanafunzi kuna shida mahali fulani.
Kuna shida. Mwalimu,
Naam.
kuna ile unajua darasani wanafunzi uelewa unatofautiana. Yani tunazungumzia about ya IQ. Mimi ninavyofikiria wako low motivated. Huwa mnatumia mbinu gani kuwa motivate wale wanafunzi ambao hata wanafanya vibaya ili next time waweze kufanya vizuri na wale ambao wanafanya vizuri waendelee kufanya vizuri? Ni njia gani mnazitumia kuwa motivate?
Tunazo njia nyingi. Moja ni kutokutumia lugha chafu kama ambayo umeizungumza ya kumtisha mwanafunzi, na mwanafunzi anajifeel inferior complex anapokuwa mbele ya wenzake, alafu then unamwambia nilijua utoboi. Ni kitu ambacho kinamthreat sana mwanafunzi. Sisi tunatumia lugha ambayo ni nzuri kwa maana ya kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa motivated na kuweza kuona thamani ya anachoweza kukifanya. Unajua kuna rais wa zamani wa Afrika ya Kusini aliwahi, anaitwa Nelson Mandela, aliwahi kuzungumza kwamba utukufu haupo katika kuanguka, bali upo katika kuinuka kila tunapoanguka.
Madiba Mandela.
Unaona? Kwa hiyo kumbe utukufu mkubwa katika dunia ni upo katika kuinuka. Kwa hiyo hata kama mwanafunzi ameanguka mara ngapi, tutajitahidi kumencourage kadri tunavyoweza kumuinua na kumuinua tena ili kusudi aweze kuinuka na afanikishe malengo yake.
Kuna ile kauli wanasema kwamba matokeo yametoka kidato cha 4 au kidato cha pili, alafu wewe ni mwalimu umefundisha darasa wanafunzi majina yao hapo kule, alafu unakuta kwamba unaambiwa hizi ndo 10 bora za mwanzo na hizi ni 10 za mwisho, alafu unakuta kuna darasa yani unakuta na yani ya mwisho na wewe umo hivyo. Wewe kama mwalimu unajisikia umefeli kwa kiasi gani?
Yaani unajikuta na wewe umo kwenye 10 ipi, ile ya mwanzo au ya mwisho?
10 ya mwisho.
La, kweli inakuwa ni mtihani kidogo kwamba ninakuwa nimeanguka kwenye shule, yani shule imeanguka.
Yani hapo tuseme tayari kama ulikuwa dereva basi ulikuwa ni kipofu huyo kwenye mtaro. Yani kwa sababu unaona kuna ile 10 bora alafu kuna 10 ya mwisho, alafu na bahati mbaya unakuta 10 ya mwisho umo.
Hakuna mtu anajisikia vizuri anapokuwa ameanguka, ila badala yake tunajaribu kuangalia namna ya utulivu na kujaribu kuangalia kuassess errors and mistakes, kwamba wapi tumeteleza, wapi tumejikwaa. Na ndio maana katika elimu wakati nipo chuo nimejifunza kitu kinachoitwa educational psychology. Ndani ya ile psychology tumejifunza pia kitu kinaitwa counseling and guidance, kwamba katika nyakati hizo ambazo ni ngumu lazima muweze kujiassess na kupata utulivu kwanza, kwamba ni nini kimetokea, kwa sababu haiwezekani yani unakuwa mtu umefundisha, umetumia jitihada kubwa, lakini watu wanafeli, haiwezekani. Lazima mfanye kwanza utulivu, mjaribu kuassess, kuevaluate matatizo ambayo mmeyapitia. Inawezekana kuna mahali mmeteleza, aidha kuna watu hawajawajibika katika kutimiza majukumu yao.
Asante sana mwalimu Teacher Boniface Yohana. Bana, tunamalizia. Mimi napenda sana twende ubaoni kidogo, nipige shule kidogo, nione kwanza. Unajua bana enzi hizo, unajua bana siku hizi watu wanatumia mbinu tofauti tofauti bwana. Sasa na wish twende kwanza ubaoni. Mambo yawe mazuri. Cha kwanza hapa naona kidato cha 4. Fasihi ya kidato cha 6.
Sita. Sita, kama unavyoona hapa tumeandika kwamba ni Fasihi ni chuo cha kufundisha mambo mema katika jamii. Thibitisha mnoni huu kwa kutoa hoja tatu kutoka katika kila riwaya ulizosoma.
Mwalimu, hapa kwa hiyo ni ile namna wanafunzi anatakiwa anatumia zile riwaya ambazo anakuwa amesoma.
Na
Kwa hiyo
anakuwa na riwaya zake ambazo ni tatu.
tatu.
Anachagua sasa mbili kati ya hizo alizosoma.
Mwalimu, hebu kwanza tupige shule kidogo hapa. Mtazamaji, sasa tuko shuleni, ndio maana kwenda darasani. Sasa tuko hapa na teacher Boniface Yohana anaenda kutupiga shule. Mwalimu, mimi natamani unipige grammar mbili. Unajua mimi na Kiingereza ni changamoto. Kwa hiyo I would like to see hizo grammar kidogo, mambo ya vizuri. Najua mtazamaji wa Nish TV, hii ni The Counter Book bwana, tushakufungulia page. Tuko na teacher Boniface Yohana, tuko hapa kwenye mobile school na hapa leo tunakula shule. Mwalimu, hem tupe grammar kidogo.
Sawa. Nilisema kwamba for instance tunazungumzia labda let's say prepositions. Preposition of time ambazo tuna at, tuna in na let's say on. Hizi prepositions kuna watu wanazimisuse sana katika kuzitumia.
Na mimi nimo.
Unakuta mtu labda anashindwa kutengeneza sentence kwa kutumia is preposition of time. Kwa mfano mtu akisema labda let's say at, preposition at. We normally use preposition at when we are just showing maybe the exact time. For instance, I will come at 7 o'clock. Hapa tunakuwa tumetumia preposition
I will come at 7 o'clock.
o'clock.
Kwa hiyo
Yes, hapa tumetumia preposition at. Itakuwa ni kosa kubwa sana utakapokuwa unatumia I will come in 7 o'clock.
in 7 o'clock.
Absolutely wrong. Hapo utakuwa uko kinyume sana. Hiyo tunatumia tu pale tunapokuwa tunaonesha muda ambao ni exactly. Tunatumia at pale tunapokuwa tunaonyesha the exactly time. Lakini vile vile tunatumia in part of the day. The day has three parts. Number one is morning part, afternoon part, and evening part. For instance, we shall meet tomorrow in the morning. Hapo tunakuwa tupo correct. We shall meet tomorrow in the afternoon. Ni kosa kusema kwamba we shall meet tomorrow on the afternoon. Is wrong, totally wrong. So we use in parts of the day. Kwa hapo tunakuwa tunatumia in correctly. Lakini tuna on. We use preposition of time on. Tunapokuwa tunataja labda vitu kama vile labda day, kuna date, lakini pia kuna month. Kwa mfano labda mtu anasema kwamba see you on Monday. See you on Monday. Kwa hiyo hapo inatumika on. Huwezi kusema kwamba see you in Monday is wrong. Huwezi kusema see you at Monday is wrong. See you on Monday.
Bana, huyo ni teacher, anaitwa Teacher Boniface Yohana. Ameweza kutupitisha kidogo kuhusu mambo ya preposition. Nikwambie mtazamaji wa Nish TV, na sisi tumeiva, na kwambia hivi, sisi kama Nish TV we shall meet next time. Bana, in the counter book bana, mimi naitwa Tora Boy NTALL bana, kupitia mtandao wa kijamii unaweza ukanipata. Niko na Teacher Boniface mwenyewe. Kwa mtandao wa kijamii unapatikanaje?
Kwenye mtandao wa kijamii utanipata kwa ukiingia Twitter pale nipo The Mobile School, lakini ukiingia Facebook pia tupo The Mobile School, vile vile hata Instagram The Mobile School.
Lakini ningependa umalizie pia na namba ya simu kwa mtu anayekutazama akiwish kujua mobile school ni ipi na aweze kufika ili iweze kuwa rahisi.
Namba Namba zetu za simu ni 0744 61 42 62. Hiyo ni Vodacom, lakini pia tuna namba nyingine 0689 58 41 89. Tunapatikana kwa namba hizo.
Eh bana, nikwambie ni The Counter Book, nikwambie show ya kijanja. Behind the camera mwanangu mwenyewe Nish Lens, director Nish bana, director Nish. Leo tupo kwa mwalimu The Mobile School na kula grammar za Kiingereza. Nikwambie till the next time, bye bye.